Karibu mpenzi mtazamaji kwenye mafunzo yetu ya database kutoka Bongo Class. Mafunzo yetu unaweza kuyapata kwenye mtandao wetu wa www.bongoclass.com, na mafunzo yanapatikana kwa njia ya maandishi, unaweza kusoma, lakini hivi karibuni tutaweka option ya kuweza kudownload masomo yote kwa njia ya PDF. Lakini vivyo tutakuletea video hizi katika mtiririko. Zipo ambazo zitakuwa ni kwa ajili ya kulipia na zipo ambazo zitakuwa kwa ajili ya free. Hili ni somo la kwanza katika mafunzo ya database ama mafunzo ya SQL, Structured Query Language. Sasa kabla ya kuendelea na somo, kwanza tujue namna kuweza kuandaa kifaa chako. Mlolongo wa mafunzo haya utaendeshwa kwa njia ya video, lakini kwa kutumia simu ya smartphone au simu janja. Kwa wale ambao wanatumia kompyuta, ipo video ambayo inazungumzia mafunzo haya haya lakini kwa kutumia kompyuta. Kwa wale ambao tunatumia simu, basi tutaendelea na mafunzo haya na simu zetu. Bongo Class hatuna ukomo wa kujifunza. Utajifunza ukiwa na simu na ukiwa na kompyuta, na utajifunza kila kitu katika teknolojia hii, ikiwemo kutengeneza Android application kutoka mwanzo mpaka mwisho kwa kukodi kwa kutumia simu yako kiganjani. Kwa hiyo somo hili la kwanza litaangalia hasa namna ya kuandaa kifaa chako, yaani simu yako, mpaka kufikia hatua ya kuweza kufungua database yako. Sasa kabla ya kuendelea na somo, hakikisha una application mbili ambazo zipo kwenye simu yako. Zipo application nyingi kama ambavyo imeelezwa kwenye mafunzo yetu kwa njia ya maandishi, lakini hapa nitakueleza application mbili muhimu ambazo unatakiwa uwe nazo kwa ajili ya mafunzo haya ya database. Application ya kwanza inaitwa a web server kama inavyoonekana hapa, a web server. A web server jina ni hili hapa, utaandika kama hivi, utaweka a hapo, a web server, utakopi kama nilivyoandika hapo a web server, utakwenda kuweka kwenye Play Store kwa ajili ya kusearch application hiyo. Itakuja, haitakuja na icon kama unavyoona hapa, itakuja na icon tofauti kidogo. Icon zake ziko mbili, kuna icon hii ambayo unaiona hapa na unaona hapa na icon ambayo inaonekana Play Store. Sasa ngoja tuende wote Play Store ili uweze kuona namna ya kuweza kuipata application hii. Hapa ndio Play Store, naandika web server, web. Kwa hiyo kama hapo nimeshaandika web server na bofya kibatani cha kuweza kusearch. Kwa hiyo application yenyewe nilikuwa ninasema ni hii hapa, utaona icon ya kule na hii tofauti. Kwa hiyo utabofya hii, uta install. Ukimaliza kuinstall application hii tayari huna haja application nyinginezo. Nimekwambia unatakiwa na application mbili, lakini hiyo moja nitakwambia siku nyingine, lakini ni hii hapa a PHP editor ambayo ndani yake utaiinstall kupitia application hii ya kwanza. Kwa tutakapofikia wakati wa kujifunza PHP nitakwambia application hii jinsi ambavyo inafanya kazi, a PHP editor kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo badala ya kuinstall application yako utabofya, lakini vyema na kushauri ufunge internet kwanza. Ikishamaliza kuinstall vizuri utaifungua, ikishafunguka vizuri basi nakushauri funga internet ili kwamba kupunguza kuonekana kwa matangazo mengi. Manake kila ukibofya inaleta matangazo kiasi kwamba inaweza kukuchelewesha. Kwa ukimaliza hapo utakliki kama inavyoonekana hapo, menu zimekuja hapo. Sasa hii menu inaonekana juu hapa ni kwa ajili ya web server, yani kama unatengeneza website yako ya PHP ama website yako ya aina yoyote ile Ukurasa huu ndio unahusika, maanake hii ni kama server yako kwa ajili ya kuhost website yako. Button hii hapa, hii ni ya kwanza. Ya pili ndio hii hapa, kama inaonekana hapo ni logo web server. Hii ina kuonyesha logo jinsi ambavyo umetumia, jinsi ambavyo inatumika server yako, basi logo zinakuja hapa. Kisha sisi kuna hii hapa menu inaitwa kama inavyosomeka MariaDB SQL Server. Kwa hiyo hii ndio engine ya kuhifadhi database yetu. SQL ni lugha ya kikompyuta ambayo inatumika kufikia database, inatumika kwa ajili ya kumanage, ku access database. Ili uweze kutumia database unatakiwa ujue SQL, yani Structured Query Language. Kwa hiyo MariaDB hii ni engine. Engine hii inahifadhi, inatumika kwa ajili ya database. Sasa hapa kama unavyoona hichi kiji kama kisufuria kimeandikwa MySQL, MySQL au MySQL. Tulozoea tunaita MySQL. MySQL ni nini? Hii ni software ambayo inatumika kwa ajili ya kuhifadhi database. Ni software inayotumika kwa ajili ya kuhifadhi database. Kwa kuna vitu vile, kuna SQL, yani Structured Query Language. Hii ni lugha ya kikompyuta kama zilivyokuwa lugha nyingine Java, PHP, HTML na nyinginezo. Kwa hii SQL hii ni lugha ya kikompyuta ambayo ni script language. Haya, utaona menu nyingine hapa ni PTFPT. Hii ni kwa ajili ya kuhifadhi document au resources nyinginezo. Hapa kwa ajili ya kuedit data zako, kwa ajili ya kuedit kodi. Sisi tunaotaka kujifunza database katika batani zote hizi, batani yetu ni hii hapa, MariaDB SQL Server. Kwa hii ni server ambayo itatumika kuhifadhi database yetu. Tutakuja kujifunza mengi kuhusiana nini maana database, database inafanya kazi gani, lakini kwanza tunaandaa kifaa chetu. Ukishafika hapo, kama ambavyo inakuonyesha hapo, unabofya start ili kuanzisha mchakato wa database ili kufungua. Hii manake una start kwa ajili ya kufungua engine ya database. Kwa utabofya start hapo, tayari unaona maandishi ya blue yanaonekana hapo, na matangazo nao pia hayako mbali sana kama inavyoonekana hapo, japokuwa nilishafunga internet, lakini matangazo yalisha lodi kabla mimi kufungua. Na hii ni teknolojia mpya kwamba matangazo yanalodi hata ukifunga internet yatakuwa yanafunguka kwa sababu yamesha lodi, yamehifadhiwa kwenye cache. Kwa hiyo hapo hatuna namna, tusubiri matangazo yaishe, tuendelee na somo letu.
Download and solve the puzzles now.
Okay, shafunga tangazo hapo, tuendelee na somo. Kwa hiyo hapa tayari nakwambia running, manake engine ya database tayari imewaka, na hii inavyoonekana hapa, hii ndio address ya kufikia database yetu, manake database inahifadhiwa kwenye server, na hii ndio server yetu. Kwa hiyo address ndio hii hapa, kama vile unavyoona www.google.com. Sasa hii ndio address ya kufikia hiyo, lakini ipo katika mtindo wa IP kama unaonekana hapo. Sasa issue ya msingi ni kwamba unatakiwa ujue username. Username unatakiwa utumie root kama inavyoonekana hapo, maanake tunahitajika kulogin. Alafu password bofya hapa, watakwambia kwamba the default user password of MariaDB database ni root root. Kwa data password ni root, lakini unaweza kuchange kama nakwambia please change the default root password with any MySQL Explorer ASAP as soon as possible, ASAP, as soon as possible. Sasa una change endapo utakuwa uko pengine sehemu hatari, mtu ana au unaweka information ambazo ni siri, vitu kama hivyo, unaweza ukachange, lakini kwa sisi hatutazungumzia mambo ya kuchange. Kwa hiyo unakuja hapa, utabofya hapo moja kwa moja, link hiyo itafunguka.
Kama unatumia browser nyingi itakuuliza unataka kutumia browser ipi. Kama unavyoona hapo ni kwamba server imekataa. Kwa nini server imekataa? Kwa sababu hatukustart server. Sisi tumestart server ya database, lakini server ya localhost hatukustart. Kwa utarudi hapa kwenye web server, utakuja start hapa, utaifungua mpaka nao iseme running. Bado haijaanza, bofya tena start. Okay, nakwambia start, lakini hapa bado. Wacha turudi tena kwenye database. Ikifunguka manake kwa bado imegoma tena kustart. Tunarudi tena kwenye web server, tuna start. Ukiona inasumbua sana, basi fanya hivi, close kwanza application, kisha ifungue upya, kisha start tena. Okay, ngoja tuwashe internet. Hizo ni changamoto ambazo zinaweza zikatokea. Hakuna mtu anayetaka utumie application yake bure bure bila matangazo. Huenda kwa sababu tumezuia matangazo. Okay, tu start tena. Kwa hiyo badala ya kuwa start tayari unaona hapa imeandikwa stop, manake engine ya web server inafanya kazi. Kwa hiyo utaona hapa link yetu web server kama inavyoonekana hapo katika mfumo wa IP ambayo ndio hiyo hapo. Kwa badala ya web server kuwa tayari live, tunarudi tena kwenye database hapa, tunakwenda ku start tena database. Uwe mvumilivu kwa matangazo hayo, ndio ambayo inapakula. Shamaliza hapo, unabofya kwenye hiyo maandishi ya blue ambayo ndio link yako. Okay. Haya, database ndo kama hiyo hapo imeshafunguka. Kwa mpaka kufikia hapa tayari tumeshafungua database kwenye server yetu, tumeshafungua MySQL au MariaDB server. Sasa unachotakiwa hapa ni kutia username ambazo ilikuwa ni root na password pia ilikuwa ni root. Kwa utaweka root kisha utabofya hapa go. Kama itakuwa username na password umeandika vizuri itafungua. Okay, inaonekana hapo tumepatia kila kitu tayari, database imeshafunguka. Kama unavyoonekana hapo kuna database kwenye menu kama unavyoona hapo kuna server localhost ndiyo server yetu. Kuna namna ya kuchange password. Kama unataka kuchange password utabofya hapa. Vitu vingine hivyo tutaelekezana kidogo kidogo. Kwa menu kama inavyoonekana kuna database, kuna SQL, kuna status, kuna user accounts, kuna export, kuna import, setting, replication, variable, character set au char set, engines, plugins na vitu vinginevyo. Kwa ufupi, hizo ndio menu ambazo zimo hapo. Katika menu hizi nitakwambia menu chache, ambao menu ya kwanza hii hapa database. Hapa utakuja kuona list ya database zako. Hapa SQL, hapa ndiko ambapo tutakwenda kupatumia ili kuandika query language, yani kuandika command za database, yani kodi. Status, utakuja kuangalia status za database yako, connection, wangapi wameconnect na vitu vinginevyo kama inavyoonekana hapo.
Kwa ufupi, somo letu linaishia hapa, namna ya kuandaa kifaa chako. Tayari tumeshaandaa simu yetu kwa ajili ya kutengeneza database. Tukutane somo ambalo linafuata, tutaangalia kwa undani nini maana ya database na jinsi ya kutengeneza sasa database. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Kama utakuwa una swali, changamoto yote, tafadhali niulize kupitia menu ya message kwenye website yetu bongoclass.com. Utabofya pale batani ya ICT, utakutana na ukurasa mkubwa ambao huko tunazungumzia teknolojia hii tu ya ICT, Information Communication Technology. Katika menu zote pale, kama umelogin basi kuna menu imeandikwa message, unaweza kuniachia message pale ama unicheki WhatsApp kupitia mawasiliano yetu ambayo yanapatikana kwenye website yetu. Asante, karibu tena somo linalofuata.